Kabla ya kukodi frame ya biashara kuna mambo muhimu kabisa ambayo unatakiwa uyazingatie, na haya mambo yatakusababisha wewe uweze kuendelea katika biashara yako, yani ukafanya biashara yako vizuri na ukaendelea vizuri kabisa. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa uzingatie, hakikisha kwamba unapoenda kufanya biashara ujue biashara nyingine ambazo zimekuzunguka mahali pale. Usiende tu kaanzisha biashara yako bila kufahamu kwamba biashara hii ninayoifanya, je, biashara nyingine hapa zinazozunguka ni biashara gani? Je, washindani wangu ni watu wa aina gani? Unaona? Na je, hizi biashara ambazo wamezifanya kwa muda gani? Kwa hivyo vitu ni vitu vya muhimu kabisa ambavyo inabidi uvizingatie, kwa sababu unaweza ukaenda sehemu ukafanya biashara ukaona kwamba biashara yako haiendani na maeneo hayo. Unaona? Kwa hivyo wale ambao wanakuzunguka pia watadetermine kwamba je, biashara yako hiyo inaweza ikatoka mahali hapo au haitoki. Kitu cha pili ni inabidi ufahamu mentality ya yule mwenye frame hapo. Unaona? Je, kama mtu akifanikiwa sana huwa anamfukuza au inakuwaje? Je, akiona mtu labda biashara yake imefanikiwa, yani anakuwa na mentality gani? Kuna watu wengine wakiona mtu amempangisha kwenye biashara yake na mtu akafanikiwa, basi anamfanyia figisu ili aondoke, ili kwa sababu yeye ni mwenye nyumba aje afanye yeye mwenyewe hiyo biashara. Kwa hiyo inabidi ujue kabisa mentality ya yule mwenye nyumba. Kitu kingine inabidi ufahamu kama kuna mambo ya kishirikina. Unaona, kuna sehemu nyingine unaweza kupanga fremu lakini mwenye nyumba akawa ni mtu ambaye ni mshirikina. Unaona, kwa hapo kutoboa inaweza kuwa ni changamoto. Au manga frame lakini watu wote wanakuzunguka wote ni washirikina. Yaani umepanga katika sehemu ambapo kuna watu ambao ni washirikina. Unaona, hicho kitu kifahamu. Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa kifahamu ni wale watu ambao wamekuzunguka, uchumi wao. Je, watu wale wana uchumi wa aina gani? Inaweza ikakusaidia wewe ujue kabisa mimi napeleka bidhaa gani pale. Yaani watu wanaokuzunguka mahali pale ufahamu kabisa wana uchumi wa aina gani. Unaona? Kwa unaweza ukapeleka bidhaa ambayo ni ya mamilioni sana ya fedha, lakini watu wote wanaokuzunguka pale ni watu wenye kipato cha chini. Kwa hiyo inaweza sometimes ikakuletea wewe matatizo. Unaona? Kitu kingine ambacho inabidi ukizingatie ni kwamba kabla ya kupanga kabisa fremu ujue kabisa, je, hii sehemu ni watu gani ambao huwa wanatembelea hii sehemu. Unaona? Kwa mfano unaweza kuwa katika sehemu ambayo labda imejificha sana ndani ndani, unaona, lakini kuna kuwa tu na watu wachache tu ambao wanapita hapo kununua. Watu wengi tu wanatoka hapo wanaelekea majumbani kwao, na wewe ukaweka bidhaa labda za tofauti na watu ambao wanatoka hapo wanaenda majumbani kwao. Kama ukiona upo katika sehemu ambapo yani watu wanakuwa tu wanatoka majumbani wanapita ile sehemu, yani hakuna mchanganyiko au mchangamano wa watu wengine wowote, waekee bidhaa za nyumbani nyumbani hivi, domestic items kama vyakula, kama vinywaji na kadhalika. Unaona? Kwa hivyo ni vitu vya muhimu sana. Lakini unapoenda labda katika sehemu yenye mwingiliano sana, labda kwenye barabarani, unaona? Hapo sasa unaweza ukaweka bidhaa mbalimbali, unaweza ukaweka nguo, unaweza ukaweka viatu na kadhalika, smartphones, yani vifaa mbalimbali unaweza ukaweka. Unaona? Kwa inabidi ufahamu kabisa hii sehemu mimi ninapokuja kutafuta fremu ipoje. Unaona? Unaweza kwenda labda usiku, sehemu nyingine labda mwingiliano wa watu, unaenda hadi saa 2 usiku. Wewe umeenda kutafuta frame saa 4 usiku, ukaona kama mji umetulia, lakini kumbe ukienda mchana ni tofauti. Kwa hiyo ni vyema ukienda basi mji umeuona usiku uone na mchana. Unaona, inakuwa ni vizuri kabisa ili usiingie choo cha kike. Unaona? Na kitu kingine ambacho unabidi ukizingatie sana katika ile biashara yako unapofungua ni aina ya bidhaa yako ambayo unataka kuuza. Unaona? Unataka kuuza bidhaa gani? Unataka kuweka duka la madawa hapo, au unataka kuweka barber shop ya kisasa lakini umeweka ndani ndani huko? Unataka kuuza vifaa vya umeme, upo labda kwenye sehemu ya kama stendi ambapo watu wengi wanapita, wana mwingiliano. Unaona, hiyo bidhaa inaweza ikawa inaingiliana, au unaweka Tigo Pesa sehemu ya ndani ndani. Hapana. Kwa inabidi ufahamu kabisa, yani kabla ya kuenda kuchukua frame yako inabidi ufahamu kabisa hayo mambo ambayo pia yatakusaidia wewe biashara yako kukua au kutokuwa. Na hadi hapo nadhani nitakuwa nimefikia mwisho wa somo hili.
Lakini tu nikwambie, tunatoa ofa kubwa sana ya kufundisha Kiingereza. Wewe ambaye unahitaji kujifunza Kiingereza, tunatoa ofa na hii kozi inakuwa ni kwa jumla ya miezi 6. Kila mwezi watu ambao mmeangalia video hii tunatoa ofa kubwa kabisa. Utakuwa unatoa tu shilingi 100,000 tu na utajifunza Kiingereza kwa miezi yote hiyo 6. Yaani unatoa 20,000 mwezi wa kwanza, 20,000 mwezi wa pili, 20,000 mwezi wa tatu, 20,000 mwezi wa nne, mwezi wa tano 10,000, mwezi wa sita 10,000, inakuwa imefikia shilingi 100,000. Unaona? Kwa hivyo utafundishwa vizuri na utaelewa vizuri kabisa, na itakusaidia wewe kuweza kuwasiliana na watu mbalimbali. Kwa mfano unataka kwenda nje ya nchi kufanya biashara zako, itakusaidia kwa sababu Kiingereza bwana ni lugha ya dunia, na watu wakati wao zaidi ya bilioni 4, yani zaidi ya nusu ya watu waishio duniani wanaongea Kiingereza. Kwa hiyo utapata faida hiyo na itakusaidia katika maisha yako. Ukitaka ofa hii basi tuandikie kwenye email yetu ustawiwetu@gmail.com, au tupigie sisi kwenye namba yetu ya simu, au tutumie message WhatsApp alama ya kujumlisha 255 699 204 785 kwa wale ambao wapo nje ya Tanzania. Lakini ndani ya Tanzania piga tu namba 0699 204 785. Asante sana kwa kunisikiliza, naamini utajiunga na kozi hii na uweze kufaidika sana. Hadi wakati mwingine nikisema bye.